Wako na mambo yao, na watu wengi wameteseka kwenda na bandu sabo na bakuzata beba kuingiza kwa malombi, mtesiane malombi, wanakuingiza katika sistimu ambayo ni ya mateso. Nanipata kwenda ngirwa malombi ni kusema ndegazolo bada madhabahu zao walijenga vipi? Wewe unasikia mimi mtu akiniambia nakunda kuntesena malombi kidadakala wadazolo kama mna mndu akamkongo adateselo na mburi ta malombi nikutese malombi kabona ni malombi nikutese malombi. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa wanasema nini? Walikuwa ni watu 40. Namba ya 40 mnajua namba ngapi? Namba ya nabii, ambapo imekamilika siku 40. Ichisha chose badena na bapanga lazima ifanye nini? Timie. Na hapa kwa barabara wanasema walienda kwa makuhani makuu kwamba dafunga na kulomba mpaka ng'anya wendi andwe. Haleluya. Kwa hivyo utakaposimama katika ukweli wa Mungu, usifikiri hawa wale waganga mlitatizana na wao. Ulitoka kwa waganga, ulitokana na wachawi huko. Usifikiri ulipotoka katika sistimu yao velala. Si unanielewa hapo? Ndio hapa wanasema dafunga na kulomba na deko bandu pana bandu babi deka bandu mrongo ina paka me mwana wendi andoi ndisiga malombi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutana, nataka niwapatie siri zingine ambazo shetani anazitumia. Ndio unaona ukiwa mgonjwa, kama wewe huelewi huu ugonjwa ni wa nini, abana basha babesha kuzigana. Niko ndio vya kutefeteta nokunduni. Unanipata? Kama unajua kabisa hao watu ni maadui wangu, tasina biche bikulombie na bibi kubikirie mkono. Ayanya anya mkufu niko na besikira hata kwa. Dada. Sede kindu. Na baenda bacha na alifu ya oil yao. Dada. Leka ku. Ola nyona besikira seigo shikwandeni. Wakitoka pale nasema hii mjinga demkumbi iko shabiki. Washibara manya na bede kumba iko. Kwa hizo siku 40 walifunga na kuomba pato niko shakifu. Unaniambia nini bwana? Bwana sio sana. Wako na unajua kwa sababu mambo mengine hatuwekaki kwa mtandao, hatuwekaki kwa mtandao. Kuna dada hapa moja alinieleza, akamwambia wewe mama umenieleza vizuri. Lakini kuna watu walifunga na kuwa eshi mko abantu wade kuchwa chupega no. Wanzika. Maana mwakwela wakushingwa mafuta sana. Bwana sasa mafuta kanisani kama ni mafuta, si kanisani mafuta iko. Mndu akuchena mafuta, dada nalale bonyero iko. Nabone kwa kuna na kirungurungu wangera. Ahe dada. Kate kukora kwa chabara mara. Oh. Dada. Fungi lombe dada. Wikiria mko, wikiria nye. Lakini kiki. Ai. Kaina. Sasa unaona katika jina la Yesu, lakini anasema kwa jina la Yesu. Wabeshika hivi ifugo. Utanyi. Wanzikana hao watu kama.
Umetokana na hao watu ambao wa upinzani, wewe mwenyewe lazima usimame step. Tena bila huruma. Maanake hao watu, hebu zoea hicho kifungu cha 10 na ilinga. Ngoja. Soma mstari wa 12 kwanza.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu.
Hapo hata usiende mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla ila woshefumie kuna announcement ya kukuweka nini? Strong. Paulo alikuwa ameonyeshwa na Mungu kwamba hapo mbele kutatokea mambo mazito. Kwa hivyo anaambiwa na malaika wa Mungu kwamba uwe na moyo mkuu. Aranishu sasa ndiko malakome. Angeambiwa kuna watu watafanya hivi na hivi na hivi, lakini hapo atajaza mwenyewe. Haleluya. Dada, uwe na moyo mkuu kama vile ulivyokiri kwamba madhabahu iko na inatakiwa kuvunjwa, lazima usimame kibete. Maana kuna mwingine alinichekesha. Hayo unapigana na mambo ya mmanga, nechi mmanga ndugu, ni kindo, ni kindo ya mariba. Bwana Yesu sana. Sasa hata kama utapewa maziwa na hiyo mmanga na kuwe na chizi kwa nyumba, iko faida gani? Mariba kwa beja Mombasa to paka Malindi na chizi wakanyumbe. Bwana Yesu sana. Hiyo ndio faida. Eh? Sema kama ndio faida. Maana mahali kuna madhabahu lazima hizo vitu hazikosekanaki. Alafu watu wanakaa kiujanja. Ukikaa kiujanja utaumia. Paulo anaambiwa na Mungu, kaa, kuwa na moyo mkuu. Maana yeye wa kwanza alikuwa anapigana na ukweli. Na hapa Mungu amemtokea, anaanza kufanya kazi ya Mungu. Ndio pale alikuwa anapiga kelele nasema, ha? Msinitese jamani, ni mwana mfarisayo, mwana wa mfarisayo. Kama ni kupinga nilikuwa mtu wa kupinga. Haleluya. Kama ni kupinga tu, nilikuwa mtu wa kupinga, hakuna madhabahu. Lakini aliponitesa nikajua kuna madhabahu. Na Yesu aliponitokea nikajua kuna madhabahu. Yesu akanifundisha. Na hapa watu wanagoma, hawataki madhabahu yavunjwe. Paulo anaambiwa na Mungu nini? Uwe na moyo mkuu, vile ulivyonishuhudia zidi kunishuhudia, zidi kushuhudia dada, kwamba madhabahu lazima yavunjwe ndio watu waweze kubarikiwa. Hata viku, maana watakupinga, maana nakueleza vile watakavyokupinga. Paka watakwambia ule mao mimi kwa fura chongo sana kukapata mara kwa menya kumundu. Ndio nikawauliza, weko mala kumpangi mpata. Hai, hai hata, hai, hai. Mwambieni kashiko nchongo kidogo tu. Maana mlikuwa mmepanga. Nabiacha. Hai hata kuna la kunyipangeni. Hai mwana, hai, hai, akomala kusiboru. Bwana siwe sana. Maana madhabahu yako katika system. Walikula nyama miaka na miaka. Walizungumza na miungu miaka na miaka. Walienda kwa msitu ya kwenda kutaka kufuga ng'ombe. Hodi, hodi, hodi. Sikia pori nafanya. Karibu. Nabona huko meo. Nde mwana, mwana wa mwana. Yani silibeni. Mnabona mwabe acha. Mwakunda kufuga ng'ombe na mburi na atabaka mpate babi babi. Hey, hey, hey. Sasa Mwagora bada. Ono dikusaguye kubore. Ekunda kufuga ng'ombe. Ehe. Na nguku. Ehe. Na bekepusi kila kilambo. Ehe. Mwadikiana. He. Haya masharti. Kila mwezi mbuzi. Ai tangu rivama sasa. He, adikia. Haya. Ng'ombe mwezi wa 4 kangache. Mwezi wa 8 ng'ombe, Disemba, Februari, tangu rivama na masa niki. Niki. Haya. Uwo mtu mwachanya mkavikasha usige sadaka. Waweza kung'ang'ana. Tadaenda vele ikanda kabonana nabo bagosi live kwa live. Heo. Na sena mofuma kinyuma nyuma. Ha? Wamepewa vitu zao huko. Hebu sangera nifiki haya. Nyoka ndio hii. Hebu enda ngara nchoroni choka hei. Hebu enda hao ki nini? Basi wale wazee kufika mwezi fulani, mwezi wa 4, mkaka msecheleo, maana simlizungumza kwa msituni. Mikwange inakuja. Waambie. Tell them.
Moko na deni mweri gwa kabi na gwa kasanu. Mburi ndeibonekie.
Bwana asifiwe sana. Sasa si watu waliamini hizo. Wakichelewa sana wanapitia kwa mambo. Kwenda kwa beni mwana dishana disherete kwa bona. So wabona hata kama zimekutana, zingine zinatoka Kisagala, zingine zinatoka huko Ilole, zingine zinatoka huko juu. Ile ni yao. Sasa basi hai mbele niki, hai niki, kwani uko shida na kipi? Baada ya siku chache unasikia ndu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema nini? Wakasema wamefunga siku ngapi? Miseje na mshi. Unataka nikuulize swali. Unafikiri wewe wamekufungia siku ngapi? Ndio unaona mateso na mateso plus mateso plus tabu plus wasi. Kuna watu wamekaa mahali, haleluya, ambao hawataki upite. Ndio hapa Mungu anazungumza kwamba weko bandu visevenywa na visevesha. Nataka uelewe, saa hii tunaenda kuwapangua na kuwavuruga na mipango yao ilemo. Wao wenyewe ndio wataingia katika hizo mashimo. Hilo alisema mwaka huu hawa ndio kuida, lazima kuide kabla isevike mwezi wa 11. Haleluya. Haleluya. Sijui unazungumza na mtu. Walisema pochi yako isiweze kupata pesa. Mwezi wa 11 lazima pesa kuone pochi. Na kutabiria hivyo.